السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado tunaendelea kujifunza mlango wetu wa al-khasu. Wakati huo tunazungumzia al-mukhassisu. Tumeelezea al-mukhassisu al-muttasilu. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaingia aina ya pili ambayo ni al-mukhassisu al-munfasilu. Al-mukhassisu al-munfasilu ma yastaqillu binafsihi wa huwa thalathatu ashyaa. Al-mukhassisu al-munfasilu ma ni tamko ambalo yastaqillu binafsihi, lajitosheleza lenyewe, manake halihitaji kuungana na lafdhul am. Lafdhul am inakuwa kwenye tamko lake na almukhassisu almunfasilu inakuwa maeneo mengine, imma iwe lafdhul am liko katika aya, kisha almukhassisu almunfasil iwe katika aya nyingine, katika sura nyingine, au iwe almukhassisu au iwe al-lafdhul am liwe katika hadithi na almukhassisu iwe katika hadithi nyingine. Almukhassis haijaungana na lafdhul am, ndiyo maana ya almukhassisu almunfasil. Sheikh asema wa huwa thalathatu ashiyaa. Almukhassisu almunfasilu ameigawa Sheikh katika mafungu matatu. Kuna alhissu walaqlu washar'u. Almukhassisu almunfasilu imma an yakuna hissan au an yakuna aqlan au an yakuna shar'an. Tukizungumzia alhissu tutakusudia kitu ambacho ni mahsus, kinaonekana, unaweza ukakinusa, Au kukigusa. Hiyo ni moja katika almukhassisatu. Wa alaqlu ni kwa kutumia akili, kuwa inaonyesha kuwa hata akili yenyewe inakataa au inaonyesha kuwa hapa kilichokusudiwa chengine hakiingii, vinaingia vyote, lakini kuna kitu fulani hakiingii. Hapo akili ndio unaifanya ndio almukhassis. Na kundi jingine ni asharu, unatumia sheria. Sheria imma iwe ni aya au hadithi au ijmaa, inakuja kuifanyia takhsis lafdhu al-am. Haya atayafafanua biidhnillahi tabaraka taala kwenye nukta zetu hizi. Mithalu takhsis bilhissi, mfano wa kulifunga jambo, kulifanyia takhsis hukumu fulani kwa kutumia alhis. Qauluhu ta'ala an rihi adin, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaelezea upepo aliyoutuma Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuwaangamiza watu wa Ad. Allah asema tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, huo upepo tudammiru kulla shay'in, unabomoa kila kitu, unadamirisha kila kitu, unaangamiza kila kitu, biamri rabbiha, kwa amri ya Mola wake, amri ya Mola wa huu upepo. Suratu Ahqaf aya ya 25. Fa inna alhissa, kule kuona, dalla ala annaha, kunaonyesha kwamba huu upepo lam tudammiri samaa wal arda, haukudamirisha wala haukubomoa bomoa mbingu na ardhi. Kwa neno tudammiru kulla shay'in, hisi muonekano, yani unaona kabisa kuwa kweli umedamirisha hivyo ambavyo vilikuwepo katika wakati huo, lakini mbingu na ardhi imeendelea kubakia. Kwa hapa ni almukhassisu alhisiyu, inaonekana kuwa vitu hivi vipo, lakini lafdhul am ni tudammiru kulla shay'in. Kwa hiyo umetumia alhis ambayo lafdhul am iko katika aya kama unavyoiona, lakini almukhassis umetumia alhisi, kule kuona kwa kuangalia, unahisi kabisa kuwa upepo umefanya kazi hiyo, lakini kuna vitu ambavyo vimebakia. Kwa hiyo almukhassisu almunfasil, ila alhisi ni jambo ambalo liko nje na lafdhul am, liko nje, halikuungana na lafdhul am kwa kuwa ni kitu unakiona kwa kutumia macho yako. Hiyo ndio almukhassisu ambayo ni alhisi, ambayo ni almunfasil. Wa mithalu takhsis bilaqli, na mfano wa takhsis kutumia akili, qauluhu ta'ala Allahu khaliqu kulli shay, Allah ni mwenye kuumba kila kitu. Fa innal aqla, akili, ufahamu, dalla ala anna dhatahu ta'ala, inaonyesha kuwa dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala ghairu makhluqa, haikuumbwa. Manake Allah mwenyewe hakuumbwa. Akili inafahamisha hivyo. Kwa kuwa akili ndiyo ambayo inafahamisha hivyo, hii ni almukhassisu almunfasil, kwa kuwa akili haijaungana na lafdhul am. Lafdhul am Allahu khaliqu kulli shay'in, yani kulli shay'in inaonyesha kuwa kaumba kila kitu, lakini akili inakataa, inasema Allah subhanahu wa ta'ala yeye hakuumbwa, bali yeye ndiye aliyeumba. Hiyo ni almukhassisu almunfasil, lakini kwa kutumia alaqlu. Wa min alulamai, na miongoni mwa wanawachuoni, man yara, kuna ambaye anaona, Anna ma khussa bilhissi wal aqli laysa min al-aam al-makhsus wa inma huwa min al-aam alladhi urida bihi al-khusus. Baadhi ya ahlul ilmi, ikiwa al-mukhassisu ni al-aqlu au al-hiss, anaona kuwa chochote ambacho kimefanyiwa takhsis kutumia al-hiss na akili, laisa min al-aam al-makhsus, haingii katika kundi la al-aam ambayo imefanyiwa, imefungwa, am ambayo ni makhsus, haingii kwenye kundi hilo. Yeye yaingia wapi? Wa innama huwa min al-aami, akapanda mwingine inakuwa ni miongoni mwa am alladhi ambayo urida bihi al-khusus, imekusudiwa kwa amu hiyo al-khusus, lakini sio al-amu al-makhsus. Maana yake nini? Kuwa chochote ambacho tumekipita tuna al-am, imma iwe al-mukhassisu ni al-muttasil au al-munfasil, inaitwa al-am al-makhsus. Ama ikiwa al-mukhassisu al-hissi au al-aqlu, hii haingii kwenye al-am al-makhsus. Am hiyo ambayo imefanyiwa takhsis haiko katika gurupu la al-am al-makhsus. Ikiwa al-hissi au al-aqlu ndiyo al-mukhassis, utaita nini? Huwa min al-am. Mfano, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, hii ni am, lakini urida bihi al-khusus, imekusudiwa kwa amu hii al-khusus, sio al-amu al-makhsus. Kwa kuna vitu viwili tofauti. Imekusudiwa kwa amu hii ifanyiwe takhsis, lakini sio al-am ambayo ni imefanyiwa takhsis. Hii imekusudiwa, hii imefanyiwa moja kwa moja, kwa kuwa al-mukhassisu si al-his wala al-aqlu, utasema hii ni am al-makhsus. Mfano, tumepita baadhi ya maeneo ya innal insana la fi khusr. Al-insana ni lafdhul am, kwa kuwa al-mukhassisu sio al-his wala al-aql, ni neno illa alladhina amanu wa amilu salihati, naita ni al-amu al-makhsus. Ile ya kule ni al-amu urida bihi al-khusus, ni am ambayo imekusudiwa kwayo al-khusus. Kwa sababu gani? Kwa kuwa al-mukhassisu ni al-lafdhu al-hissi wala al-aqlu, ni akili. Itakuwa katika mfumo wa namna hiyo. Hii ni kauli ya baadhi ya wanaochuoni kuwa hii tusiite al-amu al-makhsus, tuite am ambayo imekusudiwa kwa amu hiyo al-khusus, lakini sio al-amu al-makhsus. Kwa nini? Idhil makhsusu lam yakun muradan inda al-mutakallimi wala al-mukhatabi min awwal al-amri. Asema idhil makhsus, sababu kile ambacho kilichohusishwa, kilichofungwa, lam yakun muradan, hakikuwa ni makusudio, inda almutakallimi, mbele ya mwenye kuzungumza, wala almukhatab, wala mwenye kuambiwa, min awwal al-amri, tangu jambo limeanza haikuwa makusudio yake ni hayo kwa nani? Mutakallim au mukhatab. Wa hadhihi haqiqatu al-aami alladhi urida bihi al-khusus, na hii ni haqiqatul am ambayo hukusudiwa kwayo al-khusus, haingii moja kwa moja katika al-am al-makhsus. Ama ili itwe ni am al-makhsus, ni ile mukhassisu ambayo yule mutakallim, msemaji au mukhatab, kakusudia kufanya at-takhsis min awali al-amri. Ndio alipotupa mfano tudammiru kulla shay bi amri rabbiha. Mutakallim ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakusudia min awali al-amri kutumia alhisi kufanya nini? Takhsis. Bali ingekuwa tuna nasi nyingine ambayo imekuja kufanya takhsisi ya aya hii, imesema mutakallim au mukhatab kwa takhsisi hii alikuwa ameikusudia. Ndio maana kuna nini? Kuna dalili.
Dalili ya nini? Ya imma hadithi au aya. Lakini alhisi hakuwa anakusudia nani? Mutakallim, wakati anazungumza kuitumia ni sehemu ya nini? Ya al-mukhassis. Kwa utaita nini? Ni al-am urida bihi, imekusudiwa kwayo, imetakiwa kwayo, lakini kabla ya hapo alikuwa hakusudii kuifanya ni mukhassis. Na tofauti eh? Sheikh anakuagiza raji' al-mas'ala fi rawdati an-nadhir, kitabu cha usul fiqh, mjeledi wa pili, ukurasa 122 wama baadaha na kuendelea. Wa ama takhsisu bishar'i, ama kufanya takhsis kwa sheria, manake imma Qur'ani au sunna kwa sunna au mchanganyiko. Fa inna alkitaba wa sunna, hakika Qur'an na sunna yukhassisu kullun minhuma bimithliha. Fa inna alkitaba wa sunna, kitabu na sunna, kwa maana Qur'an na hadithi, yukhassisu kullun minhuma, inafanya takhsis, inafunga kila kimoja miongoni mwavyo, bimithlihima, na mfano wake. Manake Qur'ani kwa Qur'ani au sunna kwa sunna, inaweza kutokea sura ya namna hiyo. Hii ni al-mukhassisu au takhsisu bishar'i wa bil ijma'i wal qiyas. Pia unaweza kufanya takhsis kutumia ijma' au al-qiyas. Hii ni moja katika at-takhsisu bishar'i. Mithalu takhsis alkitabi bilkitab, mfano wa kufunga hukmu al-am ambayo imethibiti ndani ya Qur'ani kwa kutumia lafdhu ambalo ni mukhassis, kutumia Qur'ani kwa Qur'ani, ni mfano ambao uko mbele yetu. Takhsisu alkitabi bilkitab, qawluhu ta'ala wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na wanawake walioachwa yatarabbasna bi anfusihinna, hapa ni alkhabaru kwa maana ya insha. Yatarabbasna, wangojee, sio wanangojea, wangojee, wasubiri. Bi anfusihinna thalathata quru, kwa nafsi zao thalathata quru. Quru imma thalathatu athari, tahara tatu, au thalathu haidhatin, au hedhi tatu. Angalia alivyosema, na wanawake walioachwa wangojee kwa nafsi zao tahara tatu au hedhi tatu. Kwa hapa haijalishi mwanamke mwenye mimba, mwanamke ambaye haingii katika siku zake, haijalishi, wanaingia wote. Kwenye lafdhul am nahitaji lifanyiwe takhsis kuwa je, ni wanawake wote walioachwa watasubiri tahara tatu au hedhi tatu, au wanaweza kutumia njia nyingine ya kumaliza eda zao wakiwa katika mazingira fulani? Ndio anaelezea hapa. Khussa biqaulihi ta'ala, tukizungumzia thalathata quru kwa uchache, unapo au anapoachwa mwanamke katika tahara ambayo hajaingiliwa, inakuwa ni at-talaqu as-sunniyu. Mwanamke alikuwa katika mzunguko, kisha damu ikakatika, akajitoharisha. Baada ya kujitoharisha ikatokea kukosana, ukawa ukampa talaka kipindi kile, lakini baada ya tohara yake hujafanya chochote, ndio ukamwacha. Hii ni at-talaqu as-sunniyu. Ili tuhesabu tahara tatu Kwa kile kitendo cha kumwacha akiwa katika tahara, tayari inahesabiwa eda yake inaanzia pale. Kisha atakwenda na tahara yake, baada siku zake 24 au 23 ataingia katika siku zake. Kisha katika siku zake atatumikia kipindi chake cha hedhi, baadaye atatoharika tena. Kisha toharika inahesabiwa ni tohara ya pili. Anakwenda na tohara yake, atakubana na mazingira yake kwa mara nyingine, ataingia katika hedhi. Akishatoharika tu ashamaliza eda yake. Hii ni thalathatu atahari, tohara tatu. Ama ukihesabu hedhi, inabidi vile vipindi vya kuingia katika siku zake ndio unahesabu kuwa eda yake inaanzia pale. Umemwacha mwanamke hali ya kuwa yuko tahara, hujamuingilia, eda yake itaanzia pale atakapoanza kuona nini? Kuona damu ya hedhi, itahesabiwa pale. Atakwenda nayo ishakatika, ataingia katika sura ya tahara. Baada ya tahara ataingia tena ni ya pili hiyo, kisha atatoharika, ataingia mara ya tatu, atakuwa eda ashamaliza. Kwa ndani ya vipindi hivi viwili, kabla hajaingia tahara ya tatu au hedhi ya tatu, unaruhusiwa kumrejea mke wako, ima kwa kumtamkia au kufanya chochote naye ambacho kinahusiana na kurejea rejea. Hapo ushamrejea, lakini ile ishaandikwa kuwa ni talaka, ishaandikwa tayari, anasubiri mbili zilizobakia. Hizi ndio thalathatu quru. Sasa angalia, huyu anayekaa kwa njia ya tahara au kwa njia ya hedhi, masharti yake lazima awe anaingia katika siku zake. Je, mwanamke ambaye ni al-aisa kashakoma kuanzia miaka 50 kwa mujibu wa fiqhi, hedhi ya mwanamke inakatika. Au ni binti ambaye kaolewa bado hajaingia katika mzunguko, kaachwa, yeye naye atakaa tahara tatu, atakaa kwa zipi na hali ya kuwa haoni? Ndio neno hili thalathatu quru'in ni lafdhu al-am. Sasa ni mwanamke gani ambaye ataingia katika mazingira ya namna hii? Ni kila mwanamke ambaye anaingia katika siku zake. Wengine wataangaliwa mazingira atakayokuwa nayo. Hii ilikuwa ni kwa mukhtasari. Turudi kwenye usul fiqh. Khussa biqaulihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu. Lafdhu al-am imefungwa na kauli yake Allah mtukufu aliposema, enyi ambao mmeamini, idha nakahtumul mu'minat, pindi mtakapooa wanawake waumini, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawapa talaka mkawaacha, min qabli an tamassuhun, kabla hamjawaingilia, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Fama lakum, hamna nyinyi, alaihinna, juu yao, manake si juu ya wanawake, si jukumu la wanawake, si wajibu kwa wanawake, min iddatin, kukaa eda ambayo ta'tadunaha, mtaihesabu. Kwa kuwa nini? Mmewaacha hali ya kuwa hamjawaingilia. Imetokea ndoa ishafungwa, walillahi alhamdu, huku mnaendelea safari kwenda, labda ni mmeoa Tanga, mnaenda zenu Muheza, hapo katikati katokea vurugu, mkampiga talaka humo katikati kabla hamjafika kituoni. Huyu mwanamke kwa mujibu wa sheria hakai eda. Ama akiwa umekufa atakaa eda ya kufiwa kwa kuwa ilipatikana ndoa ya kisheria. Lakini kama ni kuacha kwa kawaida, mwanamke huyu hatakiwi kukaa eda kwa kuwa hakuna sababu ya kukaa eda. Hofu yetu ya hii eda ni kwamba kama utakuwa umeacha chochote sawa, lakini hujafanya chochote, kwa hakuna cha kukaa eda. Kwa hiyo aya hii imekuja kuifunga aya ya juu ya thalathata quru'in, ni kwa masharti ikiwa mwanamke umemwacha na ushafanya tendo la ndoa naye, ndio atakaa tahara tatu au hedhi tatu. Hamjafanya chochote lakini umemwacha, Basi huyu hana eda, na mfano wa hawa. Naam. Yaani kile kitendo cha kuwa kashaingia tahara ya tatu au hedhi ya tatu, muda wa kuwa ashaingia inahesabiwa ashamaliza vile vipindi vingapi? Vitatu. Pale sasa, kwa kuwa umechelewa, kashaingia, huwezi kumrudia, labda umuoe upya kwa mahari mpya baada ya nini? Kumaliza kipindi chake cha eda. Lakini hizi mbili hapa una nafasi ya kumrejea bila chochote. Kwa hiyo ima hesabu tahara, usisubiri kama una hamu ya kumrudia, usisubiri mpaka akaingia tahara ya tatu. Kama ni hedhi pia usisubiri mpaka akaingia hedhi ya tatu. Kwa hiyo lazima akishaigusa tayari, hapo ndio ishahesabika ni ya tatu. Kwa sio mpaka amalize, kuingia tu ndio thalathatu quru atahara. Ashaingia tahara nyingine ndio anamalizia malizia hapo katikati ili umuoe upya kama wamtaka. Kwa hiyo lazima akishaianza ndio ishahesabika tayari. Tatoka sasa kwenye usul fiqh. Naam, At-talaqu marratan, yani talaka rejea ni mara mbili. Namwacha ya kwanza hapa una ruhusa ya kumrejea ushakuwa umemwacha ikiwa hajaingia kipindi cha tatu. Nyingine ambayo pia anaruhusiwa kumrejea ni ikiwa umemwacha talaka mbili, ya kwanza ukamrudia mkakaakaa mkashindana tena ukampa nyingine, hapa una fursa ni ya kumrudia. Kwa hiyo talaka hata kama ni moja, ili ulazimike kumuoa upya ni pale akishamalizia eda yake. Hujamrejea ndani ya vipindi viwili hivi, utamrejea. Kama hujamaliza cha tatu utamrejea kawaida. Maliza hapa lazima umuoe upya kama umechelewa mpaka eda ikamalizika. Hii hapa haina cha kusubiri. Ile tatu ndio ina masharti. Talaka tatu ambayo haina kurejea na hutoruhusiwa kumwoa mpaka walewe tena ikiwa umempa ngapi? Tatu. Na tatu ziwe ni moja moja, sio tatu kwa mara moja. Kuna ya kwanza mmeenda mkaachana, ya pili, ya tatu hasa ndio lazima aolewe na mtu, na baada ya kumwoa aishi naye kwa muda anaotaka. Kama wamtaka hasa kimwacha kwa hiari yake, sio kutafuta watu wafanye mipango waoe alafu amwache ndio, hapana, kwa hiari yake. Baada hapo ndio utamuoa tena upya tena, nafunga ndoa upya. Lakini hizi ya kwanza na ya pili, hii baada ya kumaliza tu eda, wamtaka utakufundisha ndoa tena. Maana umependa ufundishe ndoa mara ya pili, sababu ilikuwa na fursa hapa katikati ya kumrejea, kujiandaa na pilau, tutakuja kuila. Lazima uwahi mapema kama kabla haijaisha. Usul fiqh jamani, tusiende kwenye huko nkuzito sana, tutachelewa sana. Sasa hii angalia, hii hapa kalenga tu mwanamke ambaye yuko katika mazingira ameachwa lakini hajaingiliwa na mume wake. Lakini kama ameachwa na ana mimba, huyo mwanamke eda yake ni mpaka ajifungue ikiwa na mimba, kwa sababu akishakuwa na mimba damu haitoki tena. Na pia ikiwa ni al-aisa ambaye tayari umemwacha lakini wewe uko hai, si kwamba umekufa na ukamwacha na ashakoma kutoka damu ya hedhi, atakaa miezi yake mitatu, ima amekoma ile eda yake au bado ni binti ambaye hajaanza kuingia katika nini, katika mzunguko wake, itakuwa ni miezi mingapi? Mitatu.
Kwa hiyo mazingira yako hivyo. Yaani chukua kwanza hii ya haraka haraka ili upate picha kuwa nani wa kukaa tahara tatu, nani wa kukaa hedhi tatu. Ni yule mwanamke ambaye ameachwa na hali ya kuwa ameingiliwa na mume wake, na kwa kuwa ashaingiliwa na anaingia katika siku zake, atakaa tahara tatu au hedhi tatu. Kaingiliwa na mume wake na kwa bahati akaachwa na ana mimba yule mwanamke, hata kama kamwacha leo mimba ya mwezi mmoja, lazima asubiriwe mpaka ajifungue. Hivyo hivyo mwanamke ambaye aliyefiwa na mume wake hali ya kuwa na mimba, eda yake ni kama hivi hivi, lazima ajifungue. Kama ameachwa hali ya kuwa hana mimba, kafiwa na mume wake hana mimba, atakaa miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo nakuta hizi thalatha quruu zina watu maalum. Wa mithalu takhsis alkitabi bisunna, na mfano wa kufunga lafdhul am kwa kupitia sunna, ayatul mawarith ni aya za mirathi. Kaulihi ta'ala yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, anawahusia Allah subhanahu wa ta'ala fi auladikum. Neno auladikum tumejifunza ni lafdhul am, kwa hapa anaingia watoto wa aina yote, ataingia watoto manaswara, ataingia Mayahudi, ataingia wa Kiislamu, Majusi, wote wataingia hapo auladikum. Kwa nini? Ni aljamu ambayo ni mudhaf. Sasa katika hukumu lidhakari mithlu hadhi lunthayain, ana mtoto wa kiume mara mbili ya fungu la wanawake. Maana yake mtoto wa kiume anapata mara mbili. Kama mtu kafa kaacha mabinti wake wawili na mtoto wake wa kiume na kuna milioni 3, basi tafanyiwe maarifa, tuwahesabu wako wanne kisheria. Tutachukua milioni 3 gawanya kwa 4, mwanamume atachukua mara mbili, wale moja moja. Kaacha mtoto wake wa kiume na wa kike wako wawili tu, kuna milioni 3, wa kiume atachukua mbili, wa kike atachukua moja. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Sasa hapa kwa mujibu wa hii aya wanaingia watoto wote, wanahawi na mfano wake. Khussa biqaulihi sallallahu alayhi wasallam la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslim, hamrithi muislamu kafiri wala kafiri hamrithi nani muislamu. Kwa manake neno auladikum limefungwa na hii hadithi, na hadithi ukiangalia ni al-mukhassis al-munfasil, lakini ni kwa kuwa ni asharu ambayo tumepitia sunna, inakuwa ni moja katika mukhassisatun ambazo tamko hili la juu nasema ni al-am al-makhsus. Kwa nini? Kwa kuwa mutakallim na al-mukhatab kakusudia kufanya hii hadithi ndiyo al-mukhassis, sio ile ya kuhaja hakukusudia kutumia akili au alhis, ni tamko limetamkwa kabisa. Sasa kule kutamkwa tamko hili ni ishara kuwa almutakallim au almukhatab amekusudia kufanya hadithi hii ndiyo moja katika nini almukhassis, tena almunfasil, lakini kutumia nini ashari, kwa utasema hii ni al-am al-makhsus, ile nyingine ni al-am urida bihi al-khusus. Kwa hiyo tupambana na mifano mingi ya design hii hapa. Sheikh anatupa mifano kwa mukhtasar ili atupe picha na huko ambako tunaelekea. Asema namba 2, naqala al-Amidi wa ghayruhu adama al-khilafi fi takhsis al-Qur'ani wa sunna bil-ijma'i. Asema amenukuu Imamu al-Amidi na wengine kwamba hakuna tofauti katika kufanya Qur'ani na sunna na ijmaa, kwamba sunna na ijmaa kuifanya ni mukhassis ya nini ya Qur'ani. Asema hakuna khilafu.
Yaani kuna baadhi ya wanawachuoni wanajaribu kuelezea kuwa mukhassis haiwezekani kuwa ni sunna au ijma, tena inafanyia takhsis Qur'an. Hili jambo halipo, lakini yeye asema na wengine hili bana, khilafu hii haipo, jambo linathibiti kama kawaida. Lafdhul am kwenye Qur'ani al-mukhassis ni sunna itafanyika kama kawaida kuifunga al-lafdhul am iliyokuwa kwenye kitabu. ومثال تخصيص الكتاب بالإجماع قوله تعالى والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. Na wale wanaowasingizia wanawake wema kuwa wamefanya uchafu wa zinaa au kumdhania kuwa mtoto huyu si wa kwako, manake ushakuwa na wasiwasi na mke wako. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kisha wakawa hawakuleta mashahidi wanne ambao mashahidi hao wawe wameshuhudia kila mmoja kamba ikitoka kisimani kama ilivyoelezewa katika hadithi. Hao kwa kuwa wana ushahidi wanne, fajliduhum 80 jalda, wapige fimbo 80 kuwaadabisha ili wakome kuwasingizia wanawake vitu ambavyo hawana ushahidi navyo. Khuswa bil ijma'i, hapa anazungumzia waliofanya hivi ni wanaume waliokuwa huru kuwasingizia wake zao, si watumwa. Je, ikiwa ni mtumwa wa kiume kamsingizia mke wake, naye hukumu yake inakuwa 80 au inakuwaje katika hukumu yake? Hapa tuzungumzia ni mimi na wewe ambao ni ahrar, tuko huru, si watumwa. Umemsingizia mke wako kafanya uchafu wa zinaa na huna ushahidi. Kwa kuwa huna ushahidi utapata fimbo 80. Hutaki fimbo 80, al-li'an, watu watafanya li'an, tutahamisha hukumu, nafanya li'an na huyu mke, mwisho wa siku mnaachanishwa moja kwa moja, hamrudiani milele. Sasa chagua mawili, upate 80 au nusurika na nini? Na adhabu. Na nusuri na adhabu manake mke utamkosa. Sasa angalia mawili, fimbo 80 viishe, mke uendelee naye, au ufanye li'an, mke umkose. Angalia akhafu dhararai, yote ni madhara, lakini angalia jepesi. Tuko sawa? Haya, turudi kwenye usul fiqh. Khusa bil ijma'i ala anna ar-raqiqa al-qadhifa yujladu 40. Hatunamaliza kwanza. Sasa tusema khusa, tumsome ndio turudi kwenye taaliq. Khusa bil ijma'i imefanyiwa takhsis kwa ijma'i ahlul ilmi, hii lafdhul am ili 80 jalda ala anna ar-raqiqa, kwamba mtumwa wa kiume alqadhifa, aliyemsingizia mke wake kuwa akafanya uchafu wa zinaa au kaja na mtoto akawa na wasiwasi naye, huyu yujladu 40, atapigwa fimbo 40, nusu ya huyu ambaye ni alhurru. Hii namba 4 anataka atupe picha ya kiasi kuwa huenda lafdhul am tuliipata katika fajliduhum 80 jalda ikafanyiwa takhsis kwa njia ya kiasi. Kauli gani? Wala'allahu yuqasu biqawlihi ta'ala fa idha uhsinna fa in ataina bifahishatin fa'alayhinna nisfu ma 'ala almuhsanati min al'adhab. Ala qawli, hii ni kauli miongoni mwa kauli za wanachuoni kwamba hii aya yetu hapa juu inaweza ikafanyiwa takhsis kutumia kiasi, kuwa pindi watakapohifadhika hawa wanawake, manake tayari wameolewa, ni wake za watu. Fa in ataina bifahisha, endapo watafanya fahisha, tunazungumzia wanawake ambao ni watumwa lakini wako katika ndoa, ni mwanamke ambaye ni muhsan, ambaye kaolewa, yuko katika ndoa, kashaolewa, lakini wakati huo ni nani? Ni arraqiqa.
au ni aljariya, ni mtumwa wa kike. Fa in ataina bifahisha, endapo watafanya fahisha, uchafu wa zinaa, fa alaihinna, ni juu yao adhabu yao, nisfu ma ala almuhsanati, nusu ya adhabu ya wanawake wema ambao ni ahrar na aladhabu, miongoni mwa nini? Maadhabu. Sasa hii aya tuliyokuwa nayo hapa unaweza ukafanyia takhsis aya iliyotangulia kwa kupitia aya hii kuwa kama muhsanat ni fimbo kadhaa 80, basi apate nusu yake. Sasa huyu ni mwanamke wa mtumwa lakini kashaolewa, adhabu yake ni nusu ya nini? Nusu ya ahrar, si ndio? Tamchukua hasa huyu kidume ambaye ndio kasingizia kiasan, atakuwa ni ngapi? Ngapi? Kwa tuangalie kama muhsanati fimbo zao ni 80, basi huyo atapata nini? 40 kwa njia ya kiasi. Manake umemhukumu, lafdhi imekuja almantuq kumzungumzia mwanamke wa kitumwa ambaye tayari ni mke wa mtu, akifanya kosa adhabu ni nusu, si ndio? Je, mume wake akimsingizia naye apata nini? Nusu, kama alivyoadhibiwa nani huyu al-muhsanati katika nani? Katika wanawake ambao ni watumwa. Manake tayari ni kahifadhika, ni mke wa mtu, kaolewa, yeye adhabu yake badala ya kama ni wale wa 100 mfano 100 tabidi iwe 50, lakini kwenye 100 hasa kwa aliolewa hakuna. Asa ahlul ilmi watakuja kuzungumzia, je, mwanamke kama huyu ambaye ni muhsanat akiwa amefanya uchafu wa zinaa apigwa mawe mpaka afe, je, kuna nusu mawe? Ndio akasema wengine hapana, tuamrudisha kwenye adhabu ya kawaida, yeye hatopigwa mawe, apigwe tu adhabu ya kawaida ya wale wa 100 apigwe 50. Hii ni khilafu za ahlul ilmi kwa masala ya kifiqhi. Sasa mahalu shahid ni kuitumia aya hii iliyotajwa kiasan kwa mwanamme ambaye ni mtumwa kamsingizia mke wake wa kitumwa kuwa amezini. Kama huyu aliyekuwa huru mwanamke anapigwa 80 mfano, basi tuangalia nusu yake ni ipi. Hii nusu tuihamisha kwa nani? Kwa alqadhifu ambaye ni nani? Ni arraqiq, akimsingizia nani? Akimsingizia mke wake. Sasa hii unatumia kiasi. Kwa tuna njia ngapi? Mbili, ima kwa njia ya ijma au kwa njia ya nini? Ya qiyas. Hakadha, ehe, ni kama hivyo. Mathala mithlu mathala kathirun min al-usuliyin, asema wametoa mfano wengi miongoni mwa wanachuoni wa usul kupitia vitu hivi vile ambavyo tumevitaja. Wa fihi nadharun li thubuti al-khilafi fi dhalika, lakini sasa asema kuna nadhar kuthibiti khilafu katika hilo, kuwa je, inafaa alkitab kufanyia takhsis kwa sunna au kwa ijma? Lakini tumeona Al-Amidi asema jambo hilo khilafu hiyo haipo, inaweza kufanya takhsis kwa ijma au kwa sunna bila shaka. Ndio shekhe yeye asema walam ajli lahu mithalan salima, asema hii tukio letu la kitabu kwa ijma sijalipatia mfano ambao ni salimu, ambao kidogo umekaa vizuri, lakini kaleta hiki ambacho kimemhudhurikia kwa ajili ya kutusaidia sisi wachanga. Wa mithalu takhsis kitabi bil qiyas, na mfano wa kufanya takhsis kitabu kwa qiyas, qauluhu ta'ala az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume basi wapigeni kila mmoja miongoni mwao fimbo 100. Maanake hawa ni wale ambao hawajaolewa bado, ni mwanamme na mtoto wa kike wamefanya zinaa, kwa kuwa Ushahidi ukikamilika, itabidi wao wapate fimbo 80, fimbo 100. Hii khusa biqiyasi al-abdi zani ala al-ama fi tansifi al-adhab. Asema aya yetu hii simetaja 100, itokee hasa waliofanya zinaa ni binti wa mtumwa na kijana ambaye ni mtumwa, ambao bado hawajaoa wala huyu hajaoa wala kuolewa, itabidi iwe nini? Nusu yake kwa njia ya kiasi. Khuswa biqiyasi al-abdi zani ala al-ama. Al-ama ndio imetajwa hukumu yake ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo kijana yeye hukumu yake ni nini? Mnaangalia ama kaambiwa kiasi gani? Nusu ya adhabu ya nani? Ya huru ambaye ni mtumwa wa nini? Wa kike. Wa kiume utamhukumu hivyo hivyo nusu kiasa. Fi tansifi al-adhab, katika kuifanya nusu ya adhabu. Waliktisaru ala 50 jalda, na kufupisha juu ya fimbo 50 ala almashhuri, juu ya kauli iliyokuwa mashuhuri. Hiyo ndio kufanya nini? Naye utampiga 50 huyu kijana kama ilivyokuja nasi ya hukumu ya alama ikiwa amefanya kosa la design hiyo. Nuadhi ama ni mtumwa wa kike. Huyu wa kiume tumeita al-abdu, wa kike al-ama. Mtoto manake huyu al-abdu ni mtumwa wa kiume ambaye hajaoa, na al-ama ni mtumwa wa kike lakini ana mawili, ima awe ameolewa au hajaolewa. Sasa tuzungumzia yule ambaye wote hawajaoa lakini wameziniana, tuwafanyaje? Huku tumeambiwa 100 kama ni wewe umezini, na huku utafanya nini? 50, nusu. Ili tukio la kuhusiana na je, inafaa takhsisu lafdhi al-am ambayo ni kitabu kwa kutumia sunna na ijma. Huku imeendelea aliposema fa idha uhsinna fa in ataina bifahishatin fa'alayhinna nisfu ma 'ala almuhsanati min al'adhab an-nisa ala qawlin, ni kwa maana kuna kauli ya ahlul ilm. Warajaha Ibn al-Qayyim, amerajihisha Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala jawaza takhsis alkitabi was-sunnati bil ijma'. Manake ukuta lafdhul am kwenye Qur'ani au kwenye sunna pia inawezekana kulifanyia takhsis kutumia nini? Ijma. Sema wala haina shida hiyo. Rejea ikhtiyaratu Ibn Qayyim jalidi wa pili kurasa wa 572. Wakana sheikhuna, alikuwa shekhi wetu Muqbil rahimahullahu ta'ala yunkiru takhsis alkitabi was sunna bil ijma'i wallahu a'lam. Shekhi asema shekhi wetu alikuwa analiona si zuri, si jambo zuri kufanya takhsis ya kitabu na sunna tena kwa ijma. Anaona kama vile kuna mazingira ya kulifanya jambo ni jepesi mno, kwa hiyo alikuwa analichukia hili, lakini Ibn Qayyim yeye karahisisha, sema wala hakuna shida. Wa min babi aula, na katika mlango wa ubora, alla yasiha takhsisuhuma bilqiyas, lakini kwa mlango wa ubora tu, lakini haijakatazwa kwamba bora si vibaya, kwa kuonyesha kwamba hii Qur'ani bora kwa ijmaa hakuna shida, lakini kwa kiasi bora isiwepo kiasi bora. Ijmaa si amekubali, haina shida. Shida ni kwenye kiasi. Qur'ani, sunna, alafu mukhassis alqiyas, asema bora isitumike kama sehemu ya nini, ya mukhassis. Lakini kwa sababu amesema ni bora, hajasema ni haramu. Tukikosa kwenye ijmaa wala sunna, rudi huku ile safari iende. Sawa.
Mithalu takhsisi sunnati bilkitab, na mfano wa sunna ndio ina lafdhul am, alafu kitab ndio inakuja kufanya takhsis, ni al-mukhassis al-munfasil. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa niwapige vita watu, hata yashhadu, mpaka washuhudie alla ilaha illa Allah, kwamba wakiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwake isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na wakiri hilo. Alhaditha ay akmil alhaditha, kamilisha hadithi. Khusa biqaulihi ta'ala qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Kule imeamrisha niwapige vita watu, manake ni yoyote atakayokuwa mbele yako. Hakutamka shahada, lafdhul am ni annas, lakini ikaja aya qatilu alladhina, wapigeni vita wale ambao la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ambao hawamwamini Allah wala siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allah, wala hawaharamishi kile ambacho Allah amekiharamisha. Wanahalalisha nguruwe, kula mbwa, paka na vinginevyo. Hawa ndio wapigwe vita. Ma harrama Allah wa rasuluhu, na mtume wake. Wala yadinuna dina alhaq, pia hawafuati dini ya haki, hawafanyi dini ya haki ni Uislamu. Hao sasa ndio wapigwe vita. Kina nani? Minalladhina utul kitaba, miongoni mwa wale ambao waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Hatta yu'tul jizya, wapige vita mpaka watoe jizya ayadin, kwa mkono, maanake watoe wenyewe kwa mkono. Wa hum saghirun, hali ya kuwa ni wanyonge. Manake watoe jizya, wewe umesimama kama Muislamu, yeye awe amepiga magoti ndio akupe ile jizya. Ndio sehemu ya unyonge ambao inakusudiwa. Sasa hii aya imekuja kufunga kuwa ni kina nani ambao watapigwa nini? Watapigwa vita. Je, ni watu wote? Mukhassis ni alkitab na lafdhul am ni katika nini? As-sunna. Wa mithalu takhsis as-sunnati bis-sunna, na mfano wa takhsis sunna kwa sunna, qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Hapo tuwe makini kidogo. Fima saqati samau al-ushr, kile ambacho mvua ndiyo iliyokinyesheleza mpaka kikapea, maana kikakamilika, kikawa ni cha kuliwa, basi utatakiwa utoe al-ushru. Fima saqati samau al-ushru, fima lafdhul am, fima chochote katika mazao ambacho sakati samau kimemwagiliwa mpaka kikakua kafikia wakati wa kuliwa, lakini mvua ndio iliyofanya kazi hiyo mpaka mazao yakastawi. Al-ushru, utatoa al-ushru. Angalia fima sakati samaa, manake chochote, hata kama ni kilo moja ulioipata, kilo 2, kilo 3, fima sakati samaa. Lakini ikaja hadithi hususa biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, laisa fima duna khamsati awsuqin sadaqa, hakuna kitakachokuwa katika mazao chini ya wasaki 5 zakaa. Kule fima sakati samaa, huku akafunga ili kitolewe zaka lazima kifike wasaki khamsatu awsuqin, wasaki 5. Basi wasaki 5 kwa mujibu wa makadirio ni sawa na kilo 666 katika baadhi ya makadirio ambayo ni hesabu zinatakiwa zifanyike, lakini hapa sasa hiyo ni fiqhi. Hapa tutazungumzia usul fiqhi. Fiqhi inahitaji tufanye hesabu, lakini usul fiqhi ishatukamilishia kinachohitajika. Kwa hapa inatakiwa ili utoe zaka yako ya mazao Lazima ifikie khamsatu ausukin. Na khamsatu ausukin kwa mukhtasar tumesema ni kilo zako 666 kwenda juu au 570 na kidogo kwenda juu, ambayo kama tumesema inahitaji tujue wasaki moja ni sawa na kilo ngapi au pishi ngapi kwa mapishi yetu haya ambayo tunayatumia au sa'u nabii, inahitaji hesabu. Kwa cha msingi tuchukue upande wa usul fiqh fi masaqati samau al-ushuru, kwamba hiki ambacho kimemwagiliwa kwa njia ya mvua, mvua imenyesha kikastawi kwa mvua, hadithi nasema itolewe ushuru. Na upande wa ushuru maana yake ni chochote, hata kama umevuna kilo 1, kilo 2, 5, lakini ikaja hadithi kuja kufunga kuwa ili utoe sadaka yako ifikie khamsatu ausuki, utoe zaka yako. Na hii ushuru utaitoa pale ambapo mali au mazao yashafikia nini? Nisab. Na kwa kuwa imefikia nisab, utaangalia kama yamestawi kwa mvua ya asili, ndio utagawanya mazao yako. Kama umepata kilo 1000 utagawa kwa 10. Kilo kwa 10 maana yake utatoa kilo 100 kwenye 1000, ndio al-ushuru. Ama ikiwa umetumia umwagiliaji utatoa nisful ushur, nusu ya fungu la 10, utagawa kilo zako 1000 kwa mara 20, au unazigawa mafungu yako 10, kisha la 10 waligawa mara ngapi? Mara 2. Mafungu 10 ya kulingana sawa, kisha lile la 10 walipiga fungu tena pasu kwa pasu, unatoa nusu yake, unabakia na mafungu 9 na nusu. Ikiwa umetumia nini? Umetumia gharama za umwagiliaji. Kupalilia usingizi havihesabiwi, umwagiliaji ndio unaolengwa. Madawa nimetumia pia haihesabiwi. Angaliwa, je, mpaka amestawi katumia umwagiliaji au mvua ya asili? Yanaangaliwa hayo maeneo mawili makuu. Sheikh asema walam ajid mithalan litakhsisi sunnati bil ijma'. Ametafuta Sheikh asema sijakuta mfano wa takhsisi sunna bil ijma'. Sheikh yeye katafuta kafanya bahthi hajaipata, lakini haina maana kwamba haipo. Wewe sasa ndio uingie kwenye ikhtiyaratu Ibn Qayyim, Rawdatun Nadhir na vinginevyo, jaribu kupekua pekua, huenda unaweza kupambana nayo ukatuletea tukastafidi. Tukimalizia mithalu takhsis wa mithalu takhsis sunnati bil qiyas, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, mfano wa kuifunga sunna kwa kutumia qiyas. Lafdhul am hiyo katika sunna na qiyas maeneo mengine ni qauluhu alayhi salatu wassalam, albikru bilbikri jildu mi'a wa tagharibu am. Bikra kwa bikra, bikra kisheria anahesabiwa yule mwanamme ambaye bado hajaanza kuonja onja huko nje, huyo ni bikira kisheria. Na mwanamke naye yule ambaye hajaolewa. Asa kuna ile bikira ya urfu kuwa awe hajaguswa kabisa kisheria, kama hajaolewa huyo ni bikira. Sasa kinyume chake ni nani? Athayib. Thayib ni ambaye kaolewa na akaachwa au ameolewa, ni athayib. Ambaye hajaolewa sawa sawa, awe ana hicho kinachozungumziwa au hana, kisheria ni bikira huyo. Albikru bilbikri. Kwa hiyo manake bikira wa kiume kwa bikira wa kike ambao bado wote ni vijana, jildu mia, wakifanya uchafu wa zinaa watapigwa fimbo 100. Pia si hilo tu, watagharibu am, na kuhamishwa mjini kwao mwaka mzima. Na sasa hivi ahlul ilmi kutokana na juhudi za kifiqhi, an-nadhar wal-ijtihad, wasema sasa hivi hakuna haja ya kumpeleka mbali, kumpeleka Ulaya si wapi, tutamtafutia jela tu 16 hapo mwaka wake mzima basi. Hakuna haja ya kumpeleka mbali, sababu inaweza wakawasiliana pia huko. Kwa hiyo tunamalizana naye humu humu.
Kumswaga jela kwa muda fulani wa mwaka mzima. Baada hapo tunamtoa, atakuwa ashaadabika. Kwa hiyo tusimpeleke Ulaya. Hii imefanyiwa takhsis na kitu gani? Husa biqiyasi al-abdi ala al-ama fi tansif al-adhab, imefanyiwa takhsis kwa kiasi cha mtumwa wa kiume ala al-ama, ambayo tushamzungumzia kwamba ni kijana ambaye ni mtumwa wa kiume, hajaoa wala huyu binti pia hajaolewa, wote ni mabarobaro. Je, akifanya hivyo tutafanyaje? Huyu tutampigisha fimbo zao 50 50. Ala al-ama, tumesema ama yeye ashatajiwa hukumu yake nisfu ala al-muhsanati, kwa abdi ndio wa kumfanyia kazi. Kwa inabidi nusu ya mtumwa wa kike kama ni 50 tuhamisha kwa nani? Mtumwa wa kiume. Walqtisaru ala 50 jalda, pia na kufupisha kumfanyia hukumu ya fimbo zao 50 ala almashhuri, wa kauli ambayo ni mashuhuri. Ama hii mtaangalia wakati huo ikifika, kama ni miezi miaka 50 ni badala ya mwaka miezi mingapi? Miezi 6, nusu kwa nusu, kwa njia ya nini? Njia ya kuadabisha na kujenga heshima katika dini yetu ya Uislamu. Haya ni masail ambayo yanahusiana na al-mukhassisu al-munfasilu, ambazo sura zake ni kama tulivyoziona na ziko nyingi walillahi alhamdu kwenye Qur'ani, kwenye Sunna, lakini hapa Sheikh atuletea baadhi tu ya machache kama sehemu ya mfano, na wewe upate pa kuondokea ili utafute, jitahidi kutafuta tafuta kusoma vitabu mbalimbali ili uweze kusheheni mifano mingi ambayo inahusiana na tukio letu hili. Hatuwezi kuendelea kulingana na muda wetu, lakini tukija tuangalia al-mutlaq wal-muqayyad na maeneo mengine ambayo yanahusiana na somo letu hili. Nasaha zangu kwenu ni kwa kuwa ni kitabu kidogo na uzuri wenyewe vitabu ni vingi madukani, umeshindwa kununua, una simu kubwa, basi tafuta wenye navyo vitabu wakurushie uweze kupekua pekua na wewe kidogo kidogo ujifunze mdogo mdogo, au uende katika maktaba ambazo vitabu hivi vipo kwa ajili ya kujiongezea maarifa. Usitosheke na haya machache ambayo Sheikh ameyaeleza. Ili upanue ubongo wako lazima uzamie na ujiendeleze zaidi. Yaani hapa umepewa funguo, lakini kuingia sasa kujiboresha zaidi ni wewe mwenyewe kutumia fursa hii. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fatabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan bi husni sima'ikum.